Kwenda kucheza Hassan Mahmud ameuchopu ule mpira, umekwenda nje, goal kick. Cheza mpira moja mrefu huku Justin Ndikumana, Steven Mwanuke, Jimson Mwanuke ndani ya kamba, mpira umeingia ule. Steven Jimson Mwanuke anawatanguliza Mtibwa Sugar. Bao la mapema sana, wanatanguliwa Geita Gold. Pengine ule ubabe wao Mtibwa Sugar kwa Geita ukiwa kama una dalili wa kuendelea hivi. Ilipigwa ile na mlinda mlango Justin Ndikumana, wameugusa mara mbili tu, mara tatu kwa Jimson Mwanuke. Hiyo hapo mpira ukaingia ndani ya kamba ile. Bao moja zuri sana. Hassan Mahmud alikuwa anasindikiza tu, ama alikuwa anashindwa vipi afanye. Mpira mrefu wa mlinda mlango ukaenda kugongwa kichwa Mhilu. Hiyo hapo tena Geoffrey Julius, mpira unakataa ule, anajaribu kupita nao tena Geoffrey Julius. Mwamuzi anasemaje? Mkwaju penalty. Kafunika mwamuzi Nasoro Mwinchui. Hiyo hapo tazama, alijaribu ikakataliwa, lakini akajaribu tena kupita, alikwenda kukutana na Nasri Kombo. Hey! Daluga hizo zilikutana, akaganga mala akakutana na miguu ile na Nasri Kombo. Tafsiri ya mwamuzi Nasoro Mwinchui. Mkwaju wa penalty Yusuph Mhilu. Mhilu anaweka mpira ndani ya kamba, 1-1. Wana level scoreboard Geita Gold, miongoni mwa penalty nzuri sana anapiga Yusuph Mhilu. 1-1. Alihama upande Justin Ndikumana. Weka mpira moja ndani huko, inagongwa tena kichwa mpira Jimson Mwanuke kwa Rashid Juma. Weka mpira mmoja mrefu kwa Ilanfya Charles. Lango liko wazi. Hugo kipa huyu. Tulia mwanangu. Tazama alipotoka mlinda mlango nje ya 18 kule kabisa, na alifanikiwa Charles Ilanfya, lakini alikwenda kuchallenge Hassan Mahmud. Weka mpira moja ndani sasa, kuna gongwa kichwa kautema, inawekwa ndani ya kamba, bao la pili kwa Geita Gold. Valentino Mashaka anauweka ndani ya kamba mpira wa bao la pili. Bao la pili kwa Geita na wenzake katika bench. Kocha wa Geita ulicheza ule mpira wa adhabu ukaenda kutoka katika mikono ile, lakini ukamtoka mlinda mlango Justin Ndikumana. Alikwenda kujaribu kuokoa shambulizi lile. Nasser Kombo Mkumwila, Rashid Juma cheza chini chini na mabatiza, lakini mwamuzi anasema tayari filimbi ilikwisha lia kwamba waliushika Mtibwa. Mwamuzi msaidizi Riko sawasawa Mohamed Ibrahim toka Dar es Salaam amerushika Jimson Steven Mwanuke. Tafsiri ni kwamba Nasor tena Kapama yuko wa moto kwa kweli, anajaribu kucheza tena kazi Yondani anakataa, inarudisha Juma Nyange nafasi. Hey. Hey. Mpira ambao umepigwa na Juma Nyangi gana mbali, almanusura uzame ndani ya kamba. Kichwa ambacho kimepigwa na Kevin Yondan, alichofanya li press tu Juma Nyangi. Shabiki wa Geita wakiwa raha kwatu kwa dakika 45 za kipindi cha kwanza. Mabao ni mawili kwa Geita Gold, moja kwa Mtibwa Sugar. Ni half time kutoka Nyankumbu Girls hapa Geita. Ulama Idi Salum, tukutane kipindi cha pili. Kipindi cha kwanza faida ilikuwa ni kwa Geita Gold, ushindi wa mabao ama uongozi wa mabao 2-1. Lakini kipindi cha pili hatujui itakuwaje. Tusubiri tuone kile ambacho kitarindima kipindi cha pili cha mchezo nambari 170 wa NBC Premier League. Weka mpira moja mrefu ndani huko. Kaenda kutoa nje, anaambia anatumia akili Anthony Mlingo.
Tazama huu mpira ambao ulikuwa umepigwa katika lango la Geita. Ule mpira ulipokwenda kutolewa nje na Anthony Mlingo. Wakiwa hapo Abdalla Mpambaye, mratibu wa Geita Gold, na sio Rama Bukambo. Mosha kapira moja mrefu huku. Umerudishwa ndani, unakaa mzuri, unaondosha tayari. Ulikwisha toka. Mwaita Saleh Gereza. Mpira. Tena na kichwa pale, mpira unakuta kwenye nyavu tu. Weka mpira moja ndani sasa, uko nafasi kwa Mtibwa Sugar. 2-2. Ilionekana tu kwamba kinachotafuta kitapatikana kwa Mtibwa Sugar. Wana level scoreboard 2-2. 2-2. Omary Marungu. Cross ile ya Said Kazi Salum. Amefanya kazi, mpira umeingia ndani ya kamba. Mtibwa wanachomoa. Aha. Weka kona moja nane wa Fenchi Kola, nafasi tena kwa Geita. Kapoteza nafasi ya wazi Jonathan Ulaya. Hii ni miongoni mwa nafasi nyeupe mno. Piga kazi sana mlinzi wa kushoto Said Kazi Salum. Kwenda kuchezwa ndivyo sivyo naye Yusuf Dunia. Kashaweka mpira ndani kwa hiyo. Hey. Kaikataa Yusuf Ali. Mpira ulikuwa unaenda kambani ule. Naam, dakika 90 za mwamuzi Nasoro Mwinchui zimemalizika. Scoreboard ambayo ilikuwa inaonekana ni 2-2 na imeisha namna hiyo 2-2. Mchezo wa ligi kuu nambari 170 hapa shule ya sekondari ya Nyankumbu Girls Geita.